Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Acha niweze kukupea ni asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of ya kuweza kupiga subscription, in terms ya kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Yaani unajua kipindi ambapo na share content zetu watu wengi wanakuja na kuweza kusubscribe. Asante tena zaidi. Vile vile kwa wale ambao mnazidi kutununulia credit ama data ama juice ama kahawa, asante tena zaidi. Nyinyi ni watu wa nguvu. Mkitaka kujiunga nasi nitaweza kuchezesha nambari hapo, unaweza ukatununulia soda. Wapenzi watazamaji. Mtazamaji, kuna kitu ambacho nimeweza kutumiwa upande wa WhatsApp inbox kimeweza kunishtua. Sikuwa nimeangalia hicho, lakini sasa hivi ndio nimeweza kukiangalia. Kabla tujaweza kuzungumzia hicho kitu, tunajua kwamba serikali kupitia kwa waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu wakishirikiana na William Ruto walitangaza kwamba shule zitafunguliwa kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu. Wanafunzi waweze kurudi mashuleni waendelee na muhula wa pili baada ya kuweza kuchelewa kwa wiki mbili kutokana na mafuriko ambayo yalikuwa na yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yameweza kushuhudia mvua kali, mvua ambayo iliweza kuleta mafuriko, mafuriko ambayo yaliweza kusomba nyumba, mafuriko ambayo yaliweza kuharibu madarasa. As we speak, kuna mashule ambayo yatakuja kufunguliwa na kuna mashule ambayo yatakosa kufunguliwa kutokana na uharibifu ambao uliweza kufanyika shuleni. Baada ya Wakenya kuweza kuathirika upande wa Nairobi, upande wa Mai Mahiu ama ukipenda Nakuru, wale Wakenya serikali iliweza kuwaagiza kwamba waende kuishi kwa mashule, si ndio? Waende kuishi kwa mashule wakiwa wanaangalia alternative B. All of a sudden serikali imeweza kutangaza kwamba shule zinafunguliwa siku ya Jumatatu. Wameweza kuwafukuza wale wazazi kutoka kwa mashule ili mashule yaweze kufunguliwa. Wale wazazi hawajui mahali ambapo wataenda kuishi. Serikali iliweza kujitokeza, watu wengine upande wa Nairobi wakaweza kuwapea 10,000 10,000. Hii ambayo nimeweza kukuambia, nilikuwa naandaa jukwaa ili niweze kukuambia yale ambayo nataka niweze kukueleza. Wapenzi watazamaji, taifa letu la Kenya limekuwa likisema kwamba hatuna hela, si ndio? Limekuwa likisema kwamba hatuna hela kabisa. Madaktari wakiitisha hela, unasikia kwamba serikali imesota, so let's live within our economic times. Eti kwamba taifa la Kenya lijaweza kujiweza kifedha. Lakini mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia kwa gazeti la Daily Nation, alafu niweze kukueleza yale ambayo nilianza kueleza mwanzo. Ukiona hapo gazeti hilo la siku ya Ijumaa tarehe 10 liliweza kusema hivi: 1.1 billion bill for Ruto's advisors. Kwenda ndani wakasema hivi, aya, the spending the cost of maintaining the choleric of President Ruto's advisors will cross the 1.1 billion mark in the next financial year, with a bulk of the allocation going into salaries, travel and entertainment in an era where the state is struggling to rein in gaping budget deficit. Wapenzi watazamaji, wacha ni kuexplainia hichi kitu hivi. Katika bajeti ambayo ijayo, ile ambayo Wakenya wanadhani kwamba itakuja kukua rahisi. Kumbuka kwamba mwaka uliopita waliweza kuwadanganya Wakenya kwamba bajeti yao ilikuwa somehow high because walikuwa wanalipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. Acha nikuambie hivi, hii bajeti ambayo inasoma mwezi wa 6 itakuwa kubwa na itakuja kufanya maisha hapa nchini Wakenya kuteseka. Na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ni kwamba serikali hii imeweza kutenga 1.1 billion kuweza kuwalipa washauri wa Bwana Ruto.
kipindi ambapo taifa linazidi kustruggle. Wao peke yao wamekuwa wakituambia kwamba taifa lina struggle, lakini wameweza kutenga 1.1 billion aside for Ruto's advisors. Ruto's advisors, they are 1, 2, 3, 4, 5, 6. Advisors sita watachukua 1.1 billion. Advisor wa kwanza anaitwa, advisor wa kwanza mpenzi mtazamaji ni Henry Rotich. And by the way, who remembers Henry Rotich? Henry Rotich kipindi kimoja aliweza kuachishwa kazi na Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuiba pesa za Arror na Kimwarer. Kesi yake ikakuja ikaisha. Mwanzoni wa mwaka huu Rais William Ruto akaweza kumchagua kama advisor wake. But Henry Rotich akaweza kukataa ule wadhifa. Kitu ambacho nimeweza kushangazwa ama kimeweza kunishangaza ni kwamba Henry Rotich licha kwamba aliweza kukana ule wadhifa, bado anazidi kufanya ile kazi. Welcome to Kenya whereby mtu anakataa kazi, analazimishiwa hiyo kazi anafanya. Mtu wa kwanza, advisor wa kwanza ni David Ndii, Henry Rotich, Dr. Monica Juma, Augustine Cheruiyot, Harriet Chigai and Ali Mohamed. Those are Ruto's advisors wenye unasikia mpenzi mtazamaji kwamba watachukua 1.1 billion Kenyan shillings. Wacha nikupee details nyingi tena zaidi uweze kujua 1.1 billion zitaenda wapi. Kwa hiyo gazeti ndani ukifungua kuna penye wameweza kuandika kwamba aside from salaries, David Ndii's team has been allocated cash 194.5 million for the year starting July. They will spend 88 million on travel, 23 million on entertainment, and 9.4 million on communication items like mobile phones and airtime. Sasa kuna wale walikuwa wanauliza kwamba hii 1.1 billion itakuja kufanya nini hii ambayo akina David Ndii wameweza kupewa kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuteseka. Tumeweza kuambiwa kwamba 88 million zitakuja kukua za travel tu, yaani David Ndii, Bwana Augustine Cheruiyot, Monica Juma, Bwana Henry Rotich watakuja kutumia 88 million kutembea, yaani wanapanda kwa ndege tu hivi kutembea. Hizi 88 million kwani wanaenda mbinguni ama nini? Are they going to visit the moon ama vipi? 88 million. Sikiliza mpenzi mtazamaji, 23 million on entertainment, yaani milioni 23 zitakuja kutumiwa kuweza kujiburudisha. Wanaweza wakaita wasanii wawaburudishe, wanaweza wakaenda kwa mikahawa waweze kuburudika. Kenya iko na pesa, msije mkadanganywe eti Kenya haina pesa. Aya, wakasema kwamba 9.4 million on communication items like mobile phones and airtime. Yaani David Ndii, Monica Juma, Augustine Cheruiyot, Ali Mohamed, tuko na Henry Rotich wameweza kutengewa 9.4 million kuweza kununua masimu. So watakuja kununua simu Samsung iko hapa, iPhone zile kubwa kubwa, alafu pesa zingine ambazo zitakuja kubaki ni za airtime. So what is the work of the advisors? The work of the advisors ni kuweza kuadvise rais masuala kuhusiana na uchumi, kazi ambayo David Ndii anafanya. Lakini Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuuliza kazi ya David Ndii ni gani? Hawa advisors ndio wamekuwa wakimshauri William Ruto aweze kuongeza ushuru. Wamekuwa wakimuadvise William Ruto asije akawasikiliza wananchi kipindi ambapo wanalia kwamba kuna njaa, kipindi ambapo Wakenya wanalia kwamba kuna ukosefu wa ajira. David Ndii peke yake yeye ndiye amekuwa akisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa mikopo mingi, iti kwamba it will take some years Kenyan to recover, but for the first time The advisory team ya William Ruto imeweza kupewa 1.1 billion, kitu ambacho hakikuweza kutendeka hata katika utawala wa Uhuru Kenyatta. Mpenzi mtazamaji, surely is this not punishing the Kenyans? Si ni kuweza kuwaadhibu wa Kenya, mpenzi mtazamaji? Hii ni kuweza kuwaadhibu wa Kenya kabisa. Wakenya mbalimbali wameweza kuweza kuuliza maswali baada ya hili gazeti kuweza kutolewa kwamba Bwana David Ndii watakuja kupewa pesa za kuweza kutembelea, pesa za kuweza kujientertain pamoja na mambo mengine. So Mkenya kama huyu akaweza kusema hivi, Aya, and those who got 10,000 for the government due to floods wanafaa washukuru ilipatikana juu serikali nayo haina pesa kabisa. Huyu anasema kwamba upande mwingine serikali inawaambia kwamba haina pesa, lakini upande mwingine 1.1 billion inawekwa kando, watu waweze kupata entertainment, watu waweze kununua masimu, watu waweze kuweka credit, watu waweze kutembea. Huku upande mwingine wakituambia kwamba Kenya haina pesa kabisa. Huyu anasema kwamba indeed the shareholders card is in play. Bottom up theory is non-functional and hustlers must live by their means, vice versa, pamoja na mambo mengine. Huyu aliweza kusema kwamba itabidi muweza kuvumilia Bwana Zakayo kwa huu muda ambao atakuwa na kiti mamlakani, kwa sababu hakuna kingine ambacho tutaweza tukakifanya. They entertained the Kenyan populace and they said victims are in objective. So mpenzi mtazamaji, by the way, this government is a joke. Hii serikali kabisa ni a joke. How can you tell the doctors that we don't have money? How can you tell the Kenyans who are affected by floods that we don't have money? Na mnawafukuza kutoka kwa mashule mahala ambapo walikuwa wanaishi, kipindi ambapo mnatenga pesa kubwa kuweza kuwapea advisors. Kuna Mkenya mwenye ameweza kunichekesha hapa kipindi cha kura, Bwana Mudavadi, kuna matamshi ambaye aliweza kuongea. Mudavadi aliweza kusemaje? Aliweza kusema hivi.
Ya maji hapa. Ukichukua chupa ya maji na useme bottoms up na uweke chupa namna hii, sio ni kusema maliza kabisa. If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu na mwananchi atapata nini? And how are you going to finance this economy ya kusema bottoms up? Kwa sababu ushuru pia umegonga wananchi.
Huyu ni Musalia Mudavadi, alikuwa anazungumza kabla ya kuweza kujiunga na kikundi cha William Ruto. Kumbuka kwamba kile kipindi tulikuwa na OKA na tukakuwa na UDA kabla ya OKA kuweza kujiunga na UDA. So Musalia Mudavadi alikuwa na criticize forum ya William Ruto ambaye alikuwa anaita kwamba ni bottom up. Musalia akaweza kusema hivi, take an example, you have a bottle of water, si ndio? Kipindi ambapo unasema eti kwamba bottom up, si chupa ya maji kutoka hapa ni chini, ukiinua hivi ni kumaanisha ile chupa ya maji kutoka kwa kifuniko itaingia kwa mdomo. Then kipindi ambapo inafanya hivi unameza yale maji kisha yanaisha. So huyo ni Musalia Mudavadi alikuwa anasema kwamba kipindi ambapo unawaambia Wakenya eti bottom up ni ishara kwamba utakuja kumeza kila kitu, wabaki hoe hai. Si unaona kinatendeka? So Musalia Mudavadi alikuwa sawa kabla hajakuwa mtu ambaye alipoteza mwelekeo na kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.